Yes, bana, safari yetu ilikuwa ndefu sana kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma. Ni kwa ajili tu ya Nandy Festival 2021. Na of course kwenye list ya wasanii ambao wapo na wataperform kwenye Nandy Festival huku Kigoma, Baba Levo naye ni mmoja wapo. Sasa unajua nini? Na of course wazaliwa wa Kigoma kwenye list ya Nandy ni wengi. Kuna Baba Levo ambaye ni mzaliwa wa Kigoma, kuna Linex Sunday Mjeda vile vile ambaye pia ni mzaliwa wa Kigoma. Sasa unajua nini? Utakuwa unajiuliza nini? Maswali ni mengi ambayo unayo. Hapa ambako nimesimama ni wapi? Unajua ni wapi wewe? Umeona daraja letu kwanza? Daraja ambalo huwa tunavuka tukiingia nyumbani. Basi acha nikwambie. Bana, hapa ambapo unapaona nyuma yangu ni sehemu ambayo Baba Levo anaishi, au sio? Na alipokulia, si ndio eh? Okay, hapa ni sehemu ambayo Baba Levo amekulia na ndipo ambapo akifika na nini akija Kigoma lazima afikie hapa. Nikasema kwa nini sije kunyapia? Kwa nini sije kupiga mastori na washikaji wa hapa ambao wanamfahamu Baba Levo? Na of course kuna majirani hapa tutapiga nao story kuhusiana na Baba Levo, ameanza kuishi kwa muda gani? Brother, mambo vipi?
Bana poa blaza, poa blaza.
Mzuka.
Mzuka blaza.
Kama kawaida.
Kama kawaida blaza.
Wewe ni mzao hapa Kigoma kabisa?
Mimi ni mzawa kabisa hapa.
Umezaliwa sehemu gani?
Nimezaliwa Kisangani mbele pale.
Okay, kwa story ambazo tunazo sababu sisi ni wageni, tumekuja na nini tukanyepenyepia, tukaulizia, tukaambiwa hapa ndiko ambako Baba Levo amekulia. Na sikutaka kusema niweke maneno mengi na nini, nikasema acha niwasogee majirani na tupige story. Hapa ni sehemu ambayo amekulia au ni sehemu ambayo anaishi akija kila akija Kigoma?
Amezaliwa hapa na amekulia hapa na amesomea hapa shule ya msingi.
Okay. Shule ya msingi ambayo amesomea inaitwaje?
Katubuka.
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 Okay.
Katubuka.
Kwa Baba Levo amekulia hapa, amesomea hapa na kila kitu amefanyia hapa hapa.
Hapa hapa.
Okay, hapa panaitwaje?
Kisangani hapa.
Kisangani.
Msufini.
Okay. Baba Levo ni mshikaji wako tokea mkadogo au ni ile mmejuana kubwa nani?
Ni brother wetu, ni brother wetu toka tupo wadogo alikuwa anaanzisha ligi za kuku hapa hapa mtaani hapa. Kaba hajapiga nini hapa misingi kila kitu.
Baba Levo alikuwa anaanzisha ligi ya kuku kwamba yeye ndo alikuwa anaitisha zile timu afa alikuwa ndo kama bosi au?
Kama bosi, kama bosi.
Baba Levo alikuwa na hela?
Ligi za kuku, kuku si 7,000 elfu ngapi?
Huyu ananunua kuku 7,000 afa anawaita. Kwa hizo timu ambazo zinaingia kushiriki kwenye hiyo ligi ya kuku mnatoa hela mnampa Baba Levo. Alikuwa anachangisha begeni.
3,000, 2,000 kama hujiwezi anachukua.
Okay. Isha kutokea labda akazingua akakimbia na kuku na nini.
Ilikuwa muda mwingine imetokea Baba Levo hamna kuku finali wala nini, mnapikiwa mchele mnakula. Ilikuwa inatokea sana. Ilikuwa
Baba Levo ni mtu wa aina gani kwa wewe ambaye umekuwa naye?
Baba Levo ni mpambanaji. Ni mpambanaji. Ni mpambanaji kiukweli.
Okay.
Kapambana sana. Kapambana sana.
Share na mimi moment moja ambayo ameshakupitia wewe na Baba Levo ambayo utakuja kuisahau.
Baba Levo. Ni hiyo tu ambayo finali tumeshinda kila mechi, tumefika finali hamna kuku wala nini. Jamaa akawa anatupikia wali, tunakula wali, tunalizika. Ana maneno mengi kama toka zamani, ni mtu wa maneno mengi toka zamani.
Sound nyingi.
Sound nyingi.
Wale walikuwa wanakuja kupikia hapa nyumbani.
Hapa hapa nyumbani anapika hapa hapa badala ya kuku.
Okay. Sasa hivi unamfuatilia Baba Levo na muziki ambao anaofanya?
Namfuatilia sana.
Siku hizi anaitwa jina gani jipya?
Chawa, anamuita Chawa.
Chawa.
Chawa, Chawa.
Hivi watu wa Kigoma, wewe brother yake ambao umekuwa naye unafurahi yeye kujiita Chawa?
Asifurahi, lakini ni ndani ambao kwamba jamaa anatafuta maisha yake mwenyewe, kwamba ni chawa lakini anatafuta maisha, anapewa ajira, anapiga kazi, anapata riziki yake. Kwa hiyo ina maana yeye anajali maslahi yake. Kwa mimi mwelewa wangu anajali maslahi yake, ni sawa kabisa, ni sawa. Ni sawa.
Hivi kati ya Diamond na Harmonize na ALIKIBA labda wewe ni yupi ambaye unamuelewa sana?
Namuelewa Kiba, lakini Mondi ni balaa, Mondi anatisha.
Kwa sababu Baba Levo yupo huko.
Hapana, sio kwa hivyo tu. Mondi anatisha. Sio kwa hivyo tu.
Wewe ni mshikaji ambaye kama ambavyo umesema mara ya kwanza kabisa umekuwa naye, au sio? Na hapa umesema ni nyumbani na nini. Sasa mimi nataka tuonyeshe mazingira kidogo tu ya maeneo ambayo anaishi na nini. Kiroho safi. Bana majirani, sisi tumenyapia hadi Kigoma. Hebu imagine. Subiri tuonyeshe mazingira kidogo tuone sehemu ambayo Baba Levo amekulia na nini, Chawa Pro Max. Na hapa ambapo ndipo amekulia tokea utotoni. Na kama ambavyo jirani amesema au jamaa ambaye amekuwa naye amesema, anasema Baba Levo alikuwa anaandaa zile ligi za mtaani, ligi za kuku na nini, alafu anaitisha timu. Okay, hiki ambacho unaonyesha muda unaambiwa ndio chumba chake. Kwa hiyo hili ndio geto lake.
Ndio geto lake, amejenga mwenyewe, ndio geto lake, hili amejenga mwenyewe.
Okay.
Choo cha ndani kwa ndani, ndani kwa ndani mpaka vizuri tu, amejenga tu vizuri tu.
Hapa amejenga yeye mwenyewe, amejenga chumba kimoja cha kwake.
Yeye mwenyewe kama yeye, cha kufikia yeye.
Baada ya safari zake zote huwa anafika, lazima afike hapa geto kwake.
Lazima afikie hapa, lakini sasa hivi ndio simuoni kama kafika hapa, lakini lazima afike hapa.
Lakini amekuja Kigoma hivi karibuni kwa Nandy Festival. Unataka kuniambia kuwa hakufika hapa leo?
Hajafika toka jana, hajafika hapa. Mtaani hajafika na sio kawaida yake. Sio kawaida yake. Ni mtu mmoja yani kila akifika hapa lazima afike hapa.
Okay, kwa majirani na kwa wale ambao wanafuatilia Baba Levo kwenye ma TV, kwenye ma radio, labda kwenye magazeti, kwenye mitandao. Baba Levo mnamuona kwa mtu wa aina gani? Ni maisha gani ambayo anaishi kwenye mitandao nyinyi ambayo mnajengea taswira kwenye vichwa vyenu?
Maisha yale ni ya mtandaoni, sio yeye. Kuna watu ambao wanaishi vile mtandaoni na wengine wana faida. Bora hata yeye ana faida na wengine wana faida, wanaishi vile. Kwa hiyo yeye ni ndani ya kutafuta maisha, kutafuta riziki yake mwenyewe. Ni sawa kabisa. Watu wengi wanaishi hivyo.
Okay. Hivyo jinsi ambavyo unaona Baba Levo ana mijumba na magari na nini, kwa mtu ambaye anatuangaza sasa, Baba Levo hapa ndo anapoishi, mbona hapa kuna nini?
Hii ni nyumba ya ulisi, huenda yeye mwenyewe anajenga. Yeye mwenyewe nyumba ya ulisi.
Hii ni nyumba ya urithi ya Baba Levo.
Ni nyumba ya ulisi, nyumba ya ulisi.
Nyumba yake ya urithi. Kwa hiyo akaona arekebishe chumba chake kimoja, mambo yasiwe mengi. Baba Levo.
Baba Levo.
Bana, majirani ni wengi sana, na huyu mmoja jirani ambaye amekuwa naye, tuseme jirani ni kama ndugu au familia vile, kwa sababu ameishi naye tokea kwa dogo, na of course hiki ambacho unakiona sasa hivi ndio chumba ambacho jamaa anasema Baba Levo amekitengeneza yeye mwenyewe. Anakwambia chumba kina choo ndani na nini, alafu vile vile amesema kuwa nyumba ni ya urithi eh? Kwa Baba Levo akajiongea. Yes, bana, kama ambavyo unaona mazingira ya sehemu ambayo Baba Levo amekulia na kama ambavyo umeona kichumba ambacho unakiona ndio chumba ambacho Baba Levo according to jirani anasema amekitengeneza yeye mwenyewe kwa ajili ya yeye kujiendeleza. Na hapa nipo na jirani mwingine, tapiga naye story. Mambo vipi bro?
Bana full kaka.
Uko poa?
Niko full.
Mzuka mwingi.
Ya sana kaka.
Baba Levo unamfahamu vipi?
Baba Levo jirani yangu mimi.
Jirani yako.
Na ni mdogo wangu kwa sababu tumekuwa naye.
Mmekuwa naye. Baba Levo ni mtu wa aina gani tangu alipokuwa mtoto?
Baba Levo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa tangia mwanzo alikuwa na kipaji chake.
Kipaji chake cha kuimba au nini?
Kuimba, kusoma, ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana hizo shughuli.
Hebu tuibie siri labda. Baba Levo kaishia au kiwango chake cha elimu ni kiwango gani?
Kidato alichoishia kwa kweli sikuweza kufahamu kwa sababu mimi na yeye tulitengana kwa muda mrefu. Kwa hiyo nilivyorudi mimi wakati nimetoka nilipokuwa nakuta tayari alikuwa ameshaingia kwenye masuala yake ya usanii, na mimi nikampa shindikizo na nikampa support iliyo kubwa na nikapenda sanaa yake hadi size, hadi kugombea udiwani, mimi nilikuwa bodyguard wake.
Usiniambie.
Tukapita mara ya pili ndo tumeanguka, akaona sio kesi, karudi zake kwenye mziki kama kawaida. Hadi sasa tunamshukuru Mungu kwa Kigoma na sisi anatuongoza. Na sisi tunamwombea kwa Mungu aendelee kuwa hivyo hivyo. Hata anapokuja Kigoma lazima wajali wadogo zake, wajali mabraza wake kwa chochote kile ambacho nachokuwa amekivuna huko alipo. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia Baba Levo sifa mbaya. No.
Kwa baadhi ya watu ambao wanamuona Baba Levo aidha kwenye TV au kwenye mitandao, watu wanakuwa wanasema kwa Baba Levo ni mtu fulani ambaye labda ana magorofa, kajenga kwao magorofa Kigoma na nini. Ukiona mtu anamzungumzia kama hivyo na wewe unamjua vizuri, unamjibu nini yeye?
Yaani kumjibu yeye kama yeye siwezi kumjibu chochote kwa sababu ni kitu ambacho nakuwa hafahamu. Kwa sababu hii mali ni mali ambayo ni ya familia. Kwa hiyo yeye kama yeye anahusu kutafuta mali zake yeye kama yeye. Kwa sababu hawezi kujenga hapa, hata kama sema ajenge labda anaweza kusafisha tu nyumba, labda akabadilisha mazingira tu ya nyumbani, lakini akaamua kubadilisha mazingira ambayo ni ya kwake kibinafsi tofauti na hapa.
Ila kwenye masomo pale umemfichia siri, na tuambie kwamba ni darasa la 7B tuelewane aishe.
Kwenye masomo
La 7B nini fresh, sisi tunaelewa.
aliperform form 4 kufika.
Hadi form 4 alifika? Ila la 7 hapa tubaki hapa.
Sio la saba, alishia la sita kuishia la sita wewe.
La 6. La 5.
Alishia kama kidato cha 4 ndo aliishia.
Kidato cha 4. Ila mtihani hakufanya Baba Levo.
Mtihani alifanya.
Na matokeo yakaje?
Matokeo kwa kweli siwezi jua matokeo yake. Na sijui hadi saizi degree alionayo ni degree aina gani.
Degree tena? Form 4 anapata degree mzee wangu.
Sijui jinsi alivyo, yani hadi saizi kwenye nini? Kwenye elimu yake katika masomo alivyosoma yeye hadi saizi.
Kwa ujue ana degree gani? Ana degree ya uchawa basi.
Sio kweli. Sio kweli.
Hivi unafurahi ambapo anajiita chawa?
Nani?
Yes, anajiita chawa.
Yeye ni chao, lazima achafue.
Kwa degree ya uchawa anayo.
Hana. Kwa kuchafua lazima achafue kwa yule ambaye anayemletea habari ambazo yeye haziendani na yeye.
Okay.
Hivi unajisikiaje Baba Levo akiwa anamwongelea vibaya labda Harmonize na wasanii wengine?
Kwa hilo swala ni wao kama wao, lakini kwa sisi kama washabiki waga tunaangaliaga tu. Kumtukana mwenzako kweli sio vizuri kwenye usanii, lakini majibu wasanii walio wengi wana majibu ambayo ya kutukanana, kujibishana hivi na hivi. Na hii waga ipendezagi sana. Lakini sana ukiangalia asilimia sana ya wasanii walio wengi, acha tu Baba Levo, hata Diamond yeye mwenyewe mbona waga anatukana tu wasanii wengine. Yaani kwanza niseme tu ujumla kwa wasanii tu walio wengi, ni wachache ambao hawapendi kuwafollow ambao wasanii wenzao.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.